Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kuelezea kitu gani ambacho kiliweza kutokea mpaka Diamond Platnumz bwana akawa ametundikiwa ile drip ya njano siku ya tarehe 25 ambapo alisema kwamba ameumwa ghafla na akawa amewaishwa hospitali. Tunafahamu bwana, kila binadamu lazima upate maradhi hapa na pale, au sio? Ya, lakini japo kuna watu wanasema hapana, Diamond Platnumz anatafuta tu kuua show ya Harmonize kwa sababu tarehe 25 ilikuwa ni show ya Harmonize. Sasa Mange Kimambi akaja akasema kwamba hii story ya Diamond Platnumz kuumwa na kutundikiwa drip, ninavyojua mimi hiyo drip ya njano hutumika kwa ajili ya matibabu ya sumu kali ya pombe au kupoteza fahamu kutokana na madawa ya kulevya. Anasema unaweza ukagoogle mwenyewe na ukaona. Nikikumbuka pia nilishawahi kuongelea mara kadhaa kuhusu Diamond Platnumz kutumia madawa ya kulevya, so I think kuna tatizo hapo. Yakaja akasema kabisa kwa sababu kwamba ukiwa unavuta madawa na pesa unayo, mwisho wake kwa overdose na kufa kama Michael Jackson. Yakaja akasema kwamba anasema big no, hiyo ni vitamin B complex. Kwa sababu kwamba ni kweli kabisa hiyo ni B complex inachanganywa na drip. Watu ni waongo. Hapa tunakutana na wataalam. So hapa anasema hiyo ni big no, bali hiyo aliyotundikiwa Diamond Platnumz ni vitamin B complex. Kwa sababu kwamba du, huyu kaka ina maana hivi mama yake haoni kama mwanaye anaangamia, au ndo kupenda tu kushow off za kijinga? Huyu kaka kuna tatizo kubwa sana, wasipoangalia watampoteza. Kwa sababu kwamba tafuteni ukweli kwanza ndo mje mtupashe humu mambo ya kueleweka. Yakaja akasema kwamba hiyo ni NS au RL na vitamin B complex. Huyu aliyekupa taarifa hana hata experience ya hospitali, aache kuongea vitu vya ajabu ajabu, stupid. Yakaja akasema anapata shot ya vita drip infusion for his skin to glow from inside. Na anasema kwamba South Africa wanafanya sana haya mambo. Hiyo drip, hiyo clip alijua wabongo wengi wataongelea na kusema anaumwa sana. Anasema don't take it serious, kwamba don't take serious anything you see on social media. Merry Christmas and a Happy New Year. So hii hapa anasema kwamba hiyo waga wanafanya ili tu kunawilisha ngozi na kutoka ndani, yani kunawilisha ngozi kutokea ndani na ngozi inakuwa safi ikiwa na vitamini za kutosha. So anasema South Africa waga wanafanya sana, na alijua Diamond Platnumz kwamba nikiwapa hii basi watasema mimi naumwa sana. Kwa sababu bila watu bwana, kwa taarifa yenu hizo sababu mnazijua, mnazokuja nazo ni secondary problem after the fact. Hakuna anayejua nini kinachoendelea kwa mara ya kwanza. Anasema plus quinine sio primary treatment ya malaria. So unaweza ukatibu malaria kwa kutumia hata vitamin. Unabaki na nini? Hizo sababu mbili zilizosemwa hapo juu, tumuombeeni tu superstar wetu. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba mitandaoni kuna shida sana isee. Kwani drip za quinine ni za rangi gani vile? Yaani kwa rangi tu tayari watu wamesha conclude. Kwa sababu kwamba huo ndo ukweli, watu wanajua hata vidonge vya HIV vipoje, kama wewe hujui tulia. Kwa sababu kwamba quinine haitumiki siku hizi, huyo anakula unga amepigwa methadone. Anasema hapo arosto ikae sawa. Yakaja akasema vitamin C drip like looks like that too. Kwa sababu kwamba tuacheni kuhukumu watu jamani. Diamond Platnumz ni binadamu kama wewe, ana haki ya kuumwa kama walivyo watu wengine. Ustaha umuondelei binadamu wake, tumwombee tu arudi katika hali yake basi. Kwanza dogo ni hadi weka sana, anaweza akawa hajala vizuri. Lakini kwa Ustaz Juma na Musoma, yeye anasema hivi.
Jana tarehe 25 Harmonize alikuwa na show yake nzuri sana, show iliyofanya vizuri na watu wameitika sana, na watu wengi wamekwenda wamefurahia show, na Harmonize amefanya show ambayo haitakuja kufanywa show kama hiyo tena kwa mtu mwingine. Harmonize amefanya show nzuri ambayo hakuna msanii atafanya show kama hiyo. Cha kusikitisha ni kwamba jana kuna msanii Dynamo ameonekana kwamba yuko hospitali, amewekwa drip, anaumwa, na baadhi ya mitandao kuandika kwamba tumuombeeni aumwa. Mimi nasema kwamba ikiwa kweli alikuwa anaumwa, kama kweli alikuwa anaumwa, maana ugonjwa Allah ndo anauumba, Mungu ndo anaumba ugonjwa na ndo anaumba siha na ndo anaumba uzima, afya na ugonjwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayeviumba. Na mtu kuumwa hakuna siku maalumu wala dakika maalumu ama muda maalumu, mtu anaweza kuumwa wakati wowote. Lakini niseme kwamba ikiwa kweli Dynamo jana alikuwa anaumwa, kama kweli jana alikuwa anaumwa, basi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amponye maradhi yake na apone, awe na afya njema. Lakini ikiwa ile ni alikuwa akifanya tension ya watu kuondoa mawazo ya watu kwenye show ya Harmonize, na kwamba Harmonize asifanye vizuri, watu wawe na tension naye kwamba Dynamo anaumwa, Dynamo anaumwa, amefanya hivyo kwa roho mbaya, tumwombea Mwenyezi Mungu ampe maradhi inshallah, kwa sababu si ayataka yeye mwenyewe, si ayataka ajifanya aumwa wakati aumwi, basi Mungu ampe maradhi tarehe 31 aumwe kweli. Hiyo tarehe 31 aumwe kweli. Si wataka maradhi bwana, si wataka kuumwa, na inshallah Mungu atakujaribu. Wamfanyia mtu roho mbaya asifanikiwe, wataka ufanikiwe wewe mwenyewe tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, inna shani'aka huwa al-abtar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na maadui wengi wengi. Aya hii ina maana ndefu sana, lakini Mungu anasema kwamba anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika mwenye kukuchukia ndiye anayeishiwa. Yaani Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake kwamba anayekuchukia ndiye atakayeishiwa, kwa maana kwamba ndio hatakuwa maarufu tena, ndio atakuwa abtar, atakuwa hana lolote lile, hana, yani mwenye kukuchukia ndiye atakayeishiwa. Ikiwa wewe umchukia Harmonize, hutaki afanikiwe, wewe ndio utakayeishiwa baba. Hutakuwa na lolote, utapoteza umaarufu, utapoteza kila kitu. Lakini ukiwa na roho nzuri, ukapenda mwenzio pia afanikiwe, nawe pia ufanikiwe, maisha yataenda. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutoa riziki bwana. Kwa nini ufanye action kwa ajili ya mafanikio ya mtu? Wewe ndio unatoa riziki, anayetoa ni Mungu bwana, sio wewe. Kwa acheni tension ya kwamba naumwa. Ina maana miaka yote hujawahi kuumwa. Si ulikuwa unaumwa wewe? Lakini ni bora tulikuwa tujui. Kwa nini jana ndio uonyeshe kwamba yaani miaka yote hiyo, miaka yote usiumwe? Mbona tuje kuona muda mrefu umelazwa hospitali, umeweka drip. Jana tu tarehe 25 ambayo ndio siku ambayo ni show ya Harmonize, ndio uonekana unaumwa. Tena wajipiga video. Mtu anakuwa na roho mbaya bwana. Mimi sijapenda bwana. Narudia, kama kweli waumwa ni maradhi Allah ameyaweka ndani ya mwili wako, ni kweli jana ulikuwa waumwa, tukuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuponye, akuponyeshe inshallah uwe mzima. Lakini kama ulikuwa wajifanyisha ili kumharibia mwenzio, basi Mungu akujaribu. Ni kwa sababu wachezea vitu ambavyo Mungu ameviumba. Maradhi ni Mungu ameyaumba, na yote atakayekuwa anaomba jambo na yale mambo yanaomba Mungu, Mungu nipeleke kwa huyu nikamtese kidogo, kwa sababu sayataka maradhi, nipeleke nikamtese. Mimi sijapenda bwana. Narudia, kama kweli waumwa ni maradhi Allah ameyaweka ndani ya mwili wako, ni kweli jana ulikuwa waumwa, tukuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuponye, akuponyeshe inshallah uwe mzima. Lakini kama ulikuwa wajifanyisha ili kumharibia mwenzio, basi Mungu akujaribu. Ni kwa sababu wachezea vitu ambavyo Mungu ameviumba. Maradhi ni Mungu ameyaumba, na yote atakayekuwa anaomba jambo na yale mambo yanaomba Mungu, Mungu nipeleke kwa huyu nikamtese kidogo, kwa sababu sayataka maradhi, nipeleke nikamtese. Kama upate busha na utalipata, basi utalipata hilo ni mzigo hapo utalipata. Na nakwambia huko utalipata.